Siku mbili baada ya Rais William Ruto kula kiapo, viongozi kutoka muungano wa Azimio wamefungua ukurasa mwingine, semi zao zikiwaweka katika upande wa upinzani.
Tunasema kuvunjika kwa mwisho kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Sisi tutaendelea tukitakikana, wakati sauti zetu zinahitajika, mtatusikia. Tunaweza kwenda likizo kidogo, lakini kazi ya umma hauwezi ukaenda likizo kabisa. Kwa hivyo tutakuwa nanyi every step of the way, and we are going to make sure that Kenya is transformed.
Sisi si watu wa kutishwa, sisi ni watu wa kusema ukweli. Na unajua mwanaume ukufa siku moja, ule muoga anakufa miaka vifo 20 ama namna gani? Na ndio nasema kuwa katika upinzani si makosa, na tutaweza kuyachambua mambo vizuri. Na mimi nataka kuwakumbusha hawa watu wa UDA, wacha niwaeleze ukweli. Kuna serikali aina tatu: kuna mahakama, kuna bunge na kuna executive. Mimi niko hapa kama Ledama Olekina, mimi niko katika serikali ya ubunge, na mimi hapo ndafanya kazi yangu vizuri, ndachunguza bunge ya taifa, ndafanya kazi yangu, ndahakikisha kwamba executive imetii order.
Wakihudhuria kuapishwa kwa gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, wanaazimio wametilia doa kurejeshwa kwa huduma ya bandari Mombasa, wakidai kuwa licha ya amri ya Rais William Ruto, shughuli za kawaida hazijarejelea bandarini.
Hiyo mumeahidiwa, bahari imerudi, lakini tungependa pia kuona Mombasa County ikiwa na stake ndani ya bahari. Kama mafuta ikipatikana, wenye mafuta wanakuwa na stake, mafuta yenu ni hii bahari. Mombasa should have a stake in the port, in whatever profit is made at the port.
Hata hivyo, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amempongeza Rais William Ruto kwa kuleta mabadiliko katika idara ya mahakama na ile ya polisi.
Judiciary should not take pride kwamba ama National Police Service. Hapo nampongeza Mheshimiwa Rais ambaye amechaguliwa kusema wawe na independent budget. But I want to see judiciary ikisimamia pesa zao, sio kupatiwa 3 billion. Ni kama kuambiwa is a handout. The moment you disconnect the judiciary from the executive in terms of budgeting na mambo yao, tutakuwa tunafanya kazi bora.
Kalonzo hata hivyo ameitaka serikali kuacha kutoa vitisho kwa viongozi kutoka muungano wa Azimio.
Wanasema watamshtaki Olekina, wajaribu. Mimi mwenyewe nitaenda kwa mahakama kumtetea Olekina. Huyu akishinda Olekina, I want you to know I will be in court. Kwa hivyo tuache mambo ya kutishana.
Mgombea mwenza wa aliyekuwa mwaniaji wa urais kwa tiketi ya Azimio Martha Karua amewahakikishia wakazi wa kaunti ya Mombasa kuwa watakaa wima kuhakikisha kuwa serikali inatimiza yote iliyoahidi.
With the government ambayo imenyakua, but collaborate from a position of strength, not kneeling down. Collaborate, knowing that Mombasa is solidly behind you and that we in Azimio will be at hand to help and support you whenever need arises.